Tukiachana na hayo, taarifa ya tanzia na ya kushtua hapa ni kwamba polisi kaunti ya Kakamega wameanzisha uchunguzi kuhusiana na kisa ambapo mwili wa mwanamke wa umri wa makamo ulipatikana ndani ya nyumba ya kupanga ukiwa umeoza.
Inadaiwa kuwa mwanaume anayesemekana kuwa mpenzi wa marehemu amekuwa akiishi na maiti nyumbani kwake bila kufahamu kuwa mpenziwe alikuwa ameaga dunia.
Zakias Mwasame ana mengi zaidi kuhusiana na taarifa hii.
Wenyeji wa kijiji cha Lutonyi, eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega, wamepigwa na butwaa baada ya mwili wa mwanamke mwenye umri wa makamo kupatikana ndani ya nyumba ukioza. Kinaya ni kwamba mpenziwe anadaiwa kutogundua kafa. Majirani wanasema walisumbuliwa na uvundo wa mwili wa Anyanje Atieno na kulazimika kukagua nyumba ya Isa Musindalo. Atieno alifia nyumbani baada ya Isa kulemewa akiwa nyumbani kutokana na kile kinachodhaniwa ni athari ya kubugia pombe yenye sumu.
Tulipopata toki kwa nyumba, tukachukua jukumu wa kwenda pale kwa nyumba yake. Kwenda pale kwa nyumba tukapata mtoto ni mgonjwa, tunataka tumuogeshe. Sasa tumuogeshe tumpeleke hospitali. Ndio tukuangalia tukapata hili janga la huyu binti kukufa. Kuangalia kule ndani ya chumba, kule chumbani kule anakolala, tukaona yuko kuna mwenzake tena vile vile amelala amekufa, lakini sasa huyu yuko alitaabani.
Lakini harufu imezidi kwa nyumba pale nini, tukiingia kwa room, bed, jikoni kuchemsha maji yake ili aende aogeshwe, ndio ile tukasema hapana. Ai, harufu imezidi nini na nini. Tukijaribu kumuuliza na bibi ameenda wapi, pia naye hajielewi.
Mwenyekiti wa nyumba kumi kijijini hapo anasema huenda kifo cha marehemu kilitokana na ubugiaji wa pombe haramu kupindukia.
Marehemu alikuwa ameoza, wadudu wanatoka. Kwa hivyo mimi ningeomba serikali yetu, kuna vituo vingi vya pombe ya chang'aa kwa ile ya Shihambi.
Zakius